Tunaendelea na sehemu ya 10 msimu wa 3 simulizi yetu nzuri iitwayo Ndoa ya Kupangiwa. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo Bwana Badru Rashid alikuwa amefanikiwa kumtia mbaroni mtoto wake. Rashid Azra alikuwa analalamika sana kupiga kelele. Alikuwa na nia chungu na mbaya tangu hapo mwanzo, hakuwahi kabisa kufikiria kama ipo siku atakuwa mfungwa wa Badru, na hakuwahi kabisa kufikiria labda kupata furaha kupitia wao, hivyo bora angekufa tu. Bwana Badru hakuweza kujibu malalamiko wala manunguniko yake, na wala hata kuweza kumfanya chochote kile kibaya zaidi tu ya kumpiga atakavyo. Alikuwa mtoto wake na kijana wa maana kutoka katika familia ya Badru. Hayupo tayari kabisa kuona akiwa anaadhibiwa na serikali ili hali yeye ndo mzazi wake. Kama Badru asingelikuwa mwema katika malezi, bila shaka naamini malezi yake, iwapo kama alifeli mwanzo kumlea, ni kwa ajili ya unafiki na chuki ambayo ilikuwa imepandikizwa kutoka kwa mchawi waliokuwa wameishi naye kwa miaka mingi sana bila kumjua. Ila kwa kuwa hayupo hivi sasa, kuna namna moja tu ama nyingine anaweza kuitumia kuweza kumfanya Azra kuwa mtu na sio shetani. Hata kama kiserikali atatambulika kwamba ni mhalifu, ni rahisi sana kuweza kubadili kesi, kwani maiti waga izungumzi. Kwa maana hiyo ni rahisi sana kuweza kuhamisha lawama zote kwa Bwana Amiri kwamba alikuwa akifanya nini na nini, ili kuweza kumuondolea Azra mzigo wa dhambi, halafu pia kumbadili taratibu. Hata hivyo, Bwana Amiri alishutumiwa kwa ushahidi mwingi zaidi. Kilichoendelea msikilizaji, tutajua katika sehemu ya 10 tukiwa tunaendelea na simulizi hii. Mtunzi akiwa ni Sumaya Mwendo, director anaye kusimulia YouTube channel Simulizi Mix. Android application ni SMX Hub. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi. WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea na sehemu ya 10 msimu wa 3, Ndoa ya Kupangiwa. Majira ya asubuhi katika jengo la familia ya kifahari ya Badru, wanafamilia walikuwa bado kwenye ghasia na za nafsi, kwani bado hawakuwa wamepata taarifa yoyote ile juu ya Bwana Badru. Wengi wao walikuwa wamelala sebuleni huku Bi Shaima akiwa anajitahidi kukaa sawa kifikra na mawazo. Mama njaa, Shaima alishika pindo la nguo ya Saida akimsisitiza kwamba muandalie chakula kwani ni muda tu bila kula, alafu watu wote wapo kwenye huzuni tu. Sawa mpenzi, na kuandalia kiamsha kinywa sasa hivi. Saida alipapasa paji la uso wake kisha akawa amembusu na kujiandaa kuelekea jikoni. Hapana Ida, nitakusaidia. Najima alimzuia Saida na kuweza kumpa hiyo nafasi kwani alikuwa ametoka kwenye matatizo makubwa sana ya kuwa mateka. Mama, natamani upike wewe. Shaima alideka. Shaima mpenzi, kwa mpole. Mama atawapikia tu kadri awezavyo maisha yake yote, ila kwa leo tu kuna chakula changu kidogo tu. Sawa mpenzi, kwa kuwa mama ametoka safari baada ya muda mrefu na usiku wa kulala vyema, hutompa nafasi ya kupumzika. Najima alikuwa amemshika mashavu ya Shaima ambaye alimwangalia mama yake kwanza, akamwona mrefu ameonekana kuchoka ise. Alimruhusu Auntie Najima aende tu kuandaa kiamsha kinywa kwa ajili yao. Sawa auntie, wewe tamu kama siku zote. Alitabasamu na kumpa Najima nafasi ya kuweza kuandaa kiamsha kinywa. Wakati huo Najima alikuwa anaondoka na yeye akawa amebaki akiwa amemshika mama yake tu ambaye alikuwa akichezea tu na nywele zake. Ndipo alipomuona Adili akiwa amejitenga mbali kabisa na kila mtu kwa kilia. Mama, niende kwa Adili. Yeye analia hadi namuonea huruma. Shaima aliongea akimuonea huruma kweli, japo aliwahi kumchukia sana. Ni sawa mpenzi. Huruma ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kinachomtofautisha shetani na binadamu. Kwa maana Shaima hakuwa tayari kabisa kwa shetani. Aliamua kwenda kwa Adili akiwa na huruma na kujiapiza hatomuudhi. Alikuwa na sambusa mikononi mwake, bado alifika karibu na Adili, alikaa pembeni yake. Adili akamwangalia na kushindwa hata kuongea naye kabisa, kwani aliamini kuwa Shaima anamchukia sana, maana yeye alimulia ndege wake mpendwa Udi Udi. Adili, chukua kipande hiki hapa cha sambusa. Shaima alimkatia kwa huruma sana. Adili hakuweza hata kupokea, alibaki kana ameshika shavu lake tu. Chukua tu. Hata hivyo Shaima siku zote huwaga hamnyimi mtu kitu. Na mama aliwahi kusema kuwa iwapo utampatia mtu kitu kwa upendo wako wa dhati kabisa akashindwa kupokea, hiyo ndio inamaanisha kwamba hajatoka moyo wa dhati kabisa. Natamani upokee moyo wangu kwa dhati kabisa Adili, na mimi na wewe tutakuwa ni marafiki daima. Shaima aliongea kwa mapenzi tofauti kabisa na alivyokuwa amemzoea. Adili alijikuta akitabasamu na mapengo yake yakadhihirika kabisa. Shaima, bora wewe upo unaye mama mzuri. Hakuwahi kabisa kuwadanganya wala hata kuwanyima baba yenu wa ukweli. Adili alimsemesha kwa akiwa anapokea hatimaye. Ndiyo, hiyo ni bahati kwangu mimi na Kim. Sio kila mtoto alizaliwa kuwa na bahati kama yetu. Hata mamangu pia anaweza kuwa mama yako pia na ukafurahi.
Shaima alikuwa na maneno matamu sana kwa Adili, akabaki hana usemi zaidi tu ya kupata kumbukumbu mbaya ya mama yake. Siku zote amekuwa akimwambia uongo kwa Mustafa ndo baba yake, na kumbe sio kweli. Hata alikuwa kutisha zaidi ya majini aliyokuwa amewahi kuwaona kwenye katuni. Alijikuta akilia. Adili usilie. Shaima alimfuta machozi ya Adili akabaki analia tu. Shaima alimkumbatia ili kumbembeleza. Upande wa nyuma hilo tukio, Mustafa mdogo aka Mustakim alikuwa karibu kufa kabisa kwa hasira. Dada yake Sima wa pekee kabisa yani alikuwa akimkumbatia mtu mwingine kama alivyokuwa amezoea kufanya kwake. Aisi hakika hata msamee huyo Adili. Ni kama vile alikuwa amekuja kumzibia nafasi kwa dada yake. Watu wazima walikuwa bado wamechanganyikiwa. Hata Mustafa, Muhsin pamoja na Yasiri hawakuweza kabisa kuwaletea mrejesho wote ulikuwa ni wapi anapatikana Bwana Barashidi. Hivi wanawezaje kutulia labda? Hatimaye Najima alikuwa ameshirikiana na Auntie Zaina kuweza kufanikiwa kuivisha na kiamsha kinywa na kuleta mezani. Ila walipata masimango ya nafsi ya kwa kuandaa. Ni kana kwamba nafsi zao zilikuwa zinasema hivi: mnaandaa kiamsha kinywa wakati chakula cha usiku mligusagusa tu na hamkuweza kula. Waliangaliana Najima na Auntie Zaina. Unahisi kwamba watakula kweli Bi Muhsin? Hata sielewi. Waliweza tu kubeba na kuweka kila kitu mezani na kuwakaribisha watu ambao hawakusogea kabisa. Mama, mngepata chakula hata kidogo tu. Fikiria baba atasema nini wapo kama atawakuta katika hali kama hii, bila nyinyi kula chochote kile. Saida alihisi kuchoka akili na roho. Upo sahihi kabisa Bi Mustafa. Sauti kubwa ya mwanaume waliyemzoea ndani ya nyumba, mwenye sauti ya mwisho kabisa katika nyumba hiyo, iliwashtua sana kwa pamoja, wakajikuta akiwa anachangamka. Walikuwa wakimngoja mpaka kuugua, na yeye alikuwa amerejea akiwa mzima kabisa bila hata doa. Tena alikuwa ni msafi kama alivyokuwa amezoeleka. Bi Shaima alijikuta akiwa na furahi mpaka akaangua kilio cha sauti kubwa sana mbele ya kila mtu. Haiaminiki kabisa. Alikuwa wapi huyu mwanaume wake? Na hapo ndo alipogundua kwamba alikuwa akimpenda sana licha ya kwamba tayari walikuwa wakiusogelea uzee. Da, baba mkwe, Saida aliita taratibu na Najma pia. Walitamani kuweza kukimbia kama wengine walivyokuwa wanafanya na kwenda kumkumbatia, lakini sasa wanaweza vipi kufanya hivyo? Wao walikuwa ni wakwe, walishia tu kutuliza makomwe. Rashidi Badru mwehu wewe. Bi Shaima alijikuta tu hawezi kujizuia kumtukana mbele ya kila mmoja. Sikuwa nimekufa kipenzi changu, nilikutoroka tu. Unadhani kwamba nitakuacha mwenyewe? Sipo tayari kabisa kuweza kuyashuhudia machozi yako nikiwa nipo kaburini ya taifa. Bwana Rashidi alimtania na kuwafanya Muza na Mariamu waliokuwa hapo karibu zaidi kubaki wanacheka tu. Shaima na Kimu walianza kumbembea Bwana Rashidi mithili ya ngedele waliokuwa wako kwenye miti. Hakuwa na namna zaidi ya kuwabeba juu. Adili alishindwa kusogea kwani hivi sasa ameshamtambua kabisa kwamba si babu yake. Wakwe zangu hawezi kunikumbatia. Sikujua kama ni mwiko. Saida na Najma walicheka kwa aibu kubwa sana. Mwisho alienda kumlaki. Hakujua wapi alikuwa. Hata hivyo kwa sasa ukwe wasiwasi wao ulikuwa umevukwa kwa kicheko cha amani kabisa yani. Nahisi njaa. Namsalimia mamangu kwanza alafu nipate mlo kamili kutoka kwa mabinti zangu wa ukubwani. Aliwatania na wao wakaelewa. Binti Abduli, na wewe pia inabidi ukazanie lishe yako uone kabisa jinsi ambavyo ulivyokonda tu kama karatasi. Saida alishangaa maana baba yake mkwe alikuwa ni mtu wa maneno mengi namna hii siku zote. Kwani yeye alikuwa wapi kukifahamu hicho kitu? Ngoja nimpigie simu Yasir nimwambie kwamba baba amepatikana. Muzda aliongea na kuwafanya Saida na Najma hawajui kwenda na nyakati juu ya waume zao. Walipata aibu na wao pia wakasogea chemba kuongea na waume zao juu ya kurejea kwa baba yao, hivyo wasizidi kuhangaika huko. Bwana Rashidi alienda kumsalimia mama yake ambaye alikuwa tayari kabisa hadi amezofika kiafya kabisa. Unajua nilikuwa na wakati gani hivi sasa wewe Rashidi mwana usiyekuwa na haya? Kwa nini ulitoroka kimya kimya wewe? Tena ukaacha na simu na hukumtaarifu yoyote yule. Uliondoka usiku tukiwa tumelala hivi, umewahi kujihoji kilichokuwa akilini mwetu ni kitu gani wewe? Nisamehe mama yangu. Aliushika mkono mama yake na kubusu na kupapasa kwenye paji la uso wake ambao alikuwa anamtoa hofu kabisa. Yalikuwa tu ni majukumu ya kikazi. Iliona itakuwa shida kuweza kuamsha usiku. Bi Shaima aliona uongo wake moja kwa moja. Alielewa kabisa kwamba hapo kuna kitu hakipo sawa. Yawezekana nimezeeka sana. Hata hivyo sipo tayari kabisa kujua mambo mengi sana hivi sasa.
Napata pressure za mara kwa mara. Lengo lenu kuu ni kuniona nikiwa nakufa kabisa nyinyi watoto. Familia imekuwa na vimbwanga kila uchao. Bi Mustafa alihisi kulia upya. Mama, kwa sasa hivi acha kumhoji sana. Mwache tu kwanza ale ashibe apumzike. Natumai kwamba alikuwa na kazi ngumu sana. Bi Shaima aliushika mkono wa Bwana Rashid ambaye alikuwa amepata hisia za ujana bila kutarajia. Hivi ndivyo namna alivyokuwa akimtetea kipindi cha kwanza wameoana. I say, Shaima wake alikuwa ni mwanamke bora zaidi. Alimwangalia kwa muda mrefu Bi Shaima akahisi aibu na kumwachia. Saida na wengine waliokuwa wameshuhudia kile kitendo walijikuta akiwa anacheka kwa siri bila kutarajia. Hakika wawili hao walikuwa ni wanandoa mfano. Saida alikuwa anawaza hayo mara simu yake mpya ikaita. Aliweza kupokea taratibu kabisa huku akiwa anajitenga na wengine. Alikuwa amepigiwa na Bi Sonia. Hello mama mdogo Sonia. Aliongea bila kungoja. Saida, vipi kuhusu hapo nyumbani, mpo salama? Bi Sonia hakuwepo nyumbani, alihudhuria hospitali kuweza kuangalia wagonjwa wawili wa familia, kwani kila mmoja alikuwa amechoka kiakili. Alikuwa ni Bi Azati. Mama mdogo, nyie msijali. Kwa sasa hivi kila kitu kipo sawa, tuna baba mkwe pia amerejea. Da, si hapo afadhali. Nilikuwa bado ninao wasiwasi mkubwa sana. Mwambie Najima ale ajali afya yake. Sitaki mjukuu wangu mimi azaliwe akiwa mdhaifu, sawa? Hapo Saida alijikuta akiwa anashtuka bila kutarajia. Mama mdogo, unasema nini? Hiyo inaonyesha kuwa inaweza kuwa kweli. Saida alitabasamu na kumgeukia Najima ambaye alikuwa akiandaa kiamsha kinywa kwa ajili ya wengine. Mpuuzi huyu. Alikuwa na rafiki yake lakini hakuwa amemwambia chochote kile. Anyway, walikuwa na mambo mengi hivi karibuni, angepata wapi muda wa kuweza kumueleza habari njema? Oh, sorry. Nahisi alikuwa anataka kufanyia surprise. Sasa nimeharibu hiyo. Ila kuwa makini naye, mwekee uangalifu sawa. Saida aliitikia na kukata simu bila hata kujua. Alitamani amrukie Najima hapo hapo na kumkumbatia, ila ghafla sana kasita. Najima alimuona Saida akiwa anamwangalia kwa tabasamu, akashindwa kujua ni kitu gani alikuwa kinampa ujasiri wa kutoka tabasamu tabasamu tu. Najima akaona aache aendelee kwanza na majukumu ya kuandaa kiamsha kinywa bana. Bi Shaima alikuwa sambamba na mume wake muda wote, yani hana kuchelewesha. Labda alikuwa anahisi kama vile Bwana Rashidi atatoweka tena. Baada ya kiamsha kinywa, Saida hakutaka kuchelewa, alimvuta Najima pembeni ili waelekezane vyema kabisa. Iwapo kweli ni mjamzito, kwanza alikuwa anaanza na kumbatia maalum kwake. Jamani shogangu, mimi I can't believe. Yani we ni mama Kija. Saida alikuwa na tabasamu mpaka mwisho kabisa wa fahamu zake. Najima alibaki hajui amwanzie wapi. Ndio unifiche, nilikuwa nimetamani kabisa kukukausha, sema tu mdomo ulikuwa ukiniwasha kila wakati. Jamani jamani jamani, kipenzi changu. By the way, nimefurahi. Ungejua, ungeniambia mapema kabisa, huenda ningenenepa mimi. Haya sasa, miezi mingapi hiyo sasa hivi? Saida alimwachia, hatimaye Najima akapata kupumua. Alishindwa anzie wapi. Tabasamu ambalo Saida alikuwa ametarajia kutoka kwake ghafla alishangaa eti likiwa linafifia, yani hakuweza kujua lilikuwa limepotelea wapi kabisa. Najima, usiniambie kama na wewe hupendezwi na ujauzito huo kama nilivyokuwa mimi hapo awali. Usubutu kabisa kufanya hivyo. Sio siri watoto ni watamu sana ise, kama unavyoona na mimi hapa. Saida alikuwa akiongea sana mpaka Najima kabaki hoi. Ila ni kweli kabisa kwamba kuna ujauzito unahusiana na mimi, lakini mimi sio mjamzito. Najima alikuwa amepata tabu sana kutamka maneno hayo kutoka kwenye kinywa chake kumuelekea Saida. Saida akashindwa kumuelewa, yani ni kauli tata sana Najima alikuwa ameitumia. Hivyo alijipa sura ya sintofahamu. Sijakuelewa kabisa. Hebu sema tena kwa nguvu nipate kukuelewa my love. Alishika mkono wa Najima na kumkalisha kwenye kiti, maana alikuwa bustanini. Wa kwanza nani kakwambia kwamba mimi ni mjamzito? Najima alihisi kuvurugwa. Bila shaka ni Bi Sonia. Saida hakuwa na shaka kabisa hata kidogo. Da, aise nifanye nini mimi da? Nahisi kama nimelikoroga eti. Najima aliogopa mpaka hapo bado Saida hakuweza kabisa kumuelewa hata kidogo. Nieleweshe basi. Saida alichanganyikiwa kwa maneno yake. Ah, kifupi ni kwamba ndio huenda anajua kwa sababu tulikutana naye hospitali. Ila muhusika ujauzito sio mimi da. Nahisi nitavurugwa kabisa ise. Watu hao walimistake na muhusika ujauzito siwezi kabisa kumtaja. Najima alikuwa akimpa Saida maruweruwe. Kwani alikuwa anamaanisha nini? Bwana Najima sababu kuwa straight. Ujue kichwa changu waga ni kibovu kabisa. Saida alitaka maelekezo yalikuwa amenyoka. Okay, acha nikueleze vizuri. Saida, mimi sio mjamzito.
Asia ndo mjamzito? Najima alilipua jipu. Alipo Asia alikuwa kando yao akiwa anachuma matunda pamoja na watoto. Alishtuka sana aliposikia kauli ya Najima, kwani walikuwa hapo karibu. Aliogopa mpaka akahisi kujifukia kwenye shimo. Saida alipigwa na radi takatifu usoni. Yaani amesikia nini? Kwa Asia ndio mjamzito? Hii inawezekana vipi? Asia hajaolewa na isitoshe mara nyingi yupo nyumbani. Saida akabaki na maswali karibu 40 kwenye kichwa chake. Ni kweli da. Sikuwa na jinsi zaidi ya kuweza kumpeleka hospitali baada ya kumuona akiwa haeleweki. Afya yake ilikuwa inazorota kupita kiasi, nikaamua tu kumpeleka hospitalini. Ndio nikagundua kama ni mjamzito. Alinieleza ukweli wote kuhusu ujauzito huo, akaniambia kwamba mhusika aliyempa huo ujauzito. Sikuweza kabisa kumlaumu hata kidogo, kwani hata yeye pia ni mwanamke. Licha ya kuwa mwanamke, hata yeye pia ni binadamu. Hakuna asiyekuwa na hisia. Kwa hiyo kulingana na ukaribu mliokuwa mmeusababisha wewe na Mustafa, Asia alijikuta akiwa amezama mazima kwa karibu. Kwa hiyo unafasa umwekee umakini na ujue kabisa namna ya kuweza kumsaidia. Sikuwa na msaada kwa wakati huo, kwani familia nzima yani ilikuwa ipo kwenye tafrani kweli kweli. Miezi kadhaa familia yetu imepitia changamoto kubwa sana. Vipi ikiwa ningeleta taarifa za ujauzito wake wakati huo? Unafikiri kikwaje? Saida alibaki ameganda. Hatimaye alifungua mdomo wake baada ya muda kidogo na kupita. Okay Najima, sasa mbona Bisonia aseme kwamba wewe ndo mjamzito? Ila kiufupi, hiyo siku tulikutana naye hospitali. Najima ilibidi aelezee sasa. Ni mwezi mmoja nyuma alikuwa hapo kwenye tafrani baada ya msiba wa Zarina. Asia alikuwa mchovu kila wakati na mara nyingi angeweza kukutana na Najima jikoni wakati wa mapishi. Kuna baadhi ya viungo Asia alikuwa akivibagua kabisa, ila alijikaza tu ili asishtukiwe. Siku moja Najima akawa anapika biriani, chakula pendwa kabisa cha kwa Asia. Lakini ghafla alipopita akakutana na harufu nzuri ya biriani, Asia akapata kichefuchefu na kujaribu kujizuia. Hapo ndipo Najima alipokuwa amepata mashaka juu yake. Wewe upo sawa? Ilibidi amhoji. Ndio bi mdogo. Nipo sawa. Alijiweka sawa na kutamani kuondoka mle jikoni haraka sana. Najima akamrejesha. Asia, nakuomba mara moja. Najima alikuwa na shaka na alipomwangalia usoni, alafu kwa siku za karibuni hakuwa sawa kwa mwenendo wake aliokuwa ameuzoea. Bi mdogo, Asia aliongea kwa utiifu ila akiwa na hofu kidogo. Naomba unisaidie kuonja chumvi maana siamini ulimi wangu umekuwa ukinidanganya mara kwa mara. Najima aliongea kitu ambacho hakipo kabisa. Wakati huo Asia alikaelewa lengo la Najima, ila Najima alichota biliani kwenye ubawa na kumpatia aonje. Asia alimpokea huku mkono wake ukiwa unatetemeka kweli kweli. Kwa kweli alikuwa na uoga juu ya chakula hicho ambacho kilimchefua kupita maelezo. Alimsogezea mpaka mdomoni kwake, ila alibana pumzi zake asipate harufu ya chakula hicho, ila hadi koo lake likagoma kabisa kupokea. Vipi? Najima akatabasamu kana kwamba hakuwa amemuelewa. Hamna kitu bi mdogo. Onja sasa. Najima alikomalia nia yake. Asia alishindwa kabisa kuweka biliani hiyo mdomoni na kujikuta akiwa analia kwa nguvu huku akishika tumbo lake. Mbona unalia? Bi mdogo, nafahamu kwa nini unataka nionje chakula hicho. Ni sahihi kabisa. Mawazo yako yako sahihi kabisa, mimi ni mjamzito. Asia alipiga kelele, Najima akawa amemuelewa. Baada ya kumueleza ukweli wote, Najima asingeweza kabisa kuwataarifu wana familia hiyo. Akalazimika kuweza kufanya mambo yake na Asia kisirisiri. Hakuweza hata kuambia mtu mwingine yote yule. Hivyo baada ya siku mbili waliweza kuelekea hospitali kufanya uchunguzi na kufuatilia afya ya mtoto aliyeko tumboni. Na siku hiyo ndo Bisonia alifika hospitali kwa shughuli zake mwenyewe na kutuona tukiwa tunatoka kwa daktari anayehusika na mambo ya uzazi. Akaja kutangaza kwa kila mtu kwamba mimi ni mjamzito. Kidogo kati watu wamezingirwa na huzuni, hatimaye walipata furaha sana. Basi sikuwa na jinsi zaidi ya kuweza kukubaliana nao tu. Saida alibaki hoi, kwa hiyo bado analazimika kuweza kukubaliana na ujauzito usiokuwepo kwa ajili tu ya kuweza kuridhisha familia tu. Hakika alimuonea huruma sana. Najima, nimepata wazo. Saida alikuwa amepata wazo zuri hatimaye. Bora umerudi Ida. Mimi nahisi kulipukwa na mawazo. Nawaza ni mbinu gani niwaelezee kwamba mimi sio mjamzito, mjamzito ni Asia. Natamani nidanganye kuwa ujauzito umeharibika. Najima alikuwa amechoka kabisa kwa kuhisiwa vibaya. Da. Sasa hapa kwanza inabidi tujipange. Hatufai kabisa kuchukua hatua haraka, hatufai kabisa kukurupuka. Familia imepitia matatizo mengi sana kwa muda mfupi. Inabidi tukae makini kabisa na tukutafakari kabla hatujawapa taarifa ya kushtukiza na kuogopesha sana. Upo sahihi.
Unasema sahihi kabisa, lakini tupo la Asia linazidi kuchomoza. Nami nilikuwa nimepanga nimhamishe kwanza, lakini nikimhamisha vipi sasa? Huna aibu kabisa wewe. Umhamishe, umemwoa wewe. Inabidi tufanye utaratibu Mustafa atambue kuhusu uhusiano wake na Gharib, kisha mambo mengine yafuate. Saida aliongea kwa ujasiri kabisa. Wewe Saida, Shem Mustafa. Najima kashtuka, maana Mustafa waga hapendi kabisa ujinga. Huyo Mustafa pia ana breki zake. Kwa nini kama Muksini mnaishi vipi? Kwa majibu yake Najima alijikuta akiwa ananyamaza tu. Hata hivyo yeye alikuwa ni mke wake, atajua namna ya kuweza kuongea naye. Bibi mdogo, naomba unisamehe tu, nimekuangusha sana, sikufaa kabisa kujisahau sana. Asia alilia mbele ya Saida kwa aibu sana. Hapana Asia, bila shaka sio kosa lako. Inuka. Alimuinua maana alikuwa yuko chini ya miguu yake. Bi mdogo, familia bado ni wakarimu sana. Wamenihifadhi tangu enzi zile, lakini mwishowe nimeonyesha uhalisia wangu tu kwamba mimi ni wakuja tu. Asia, usiongee hivyo. Hakuna aliyesema kwamba nakulaumu hapa. Kila mtu anaelewa kwamba unapitia wakati gani wewe kama wewe. Hivyo hata usiwe na changamoto ya mawazo jamani. Sisi tupo, bila shaka tutakupambania. Najima alimwambia. Hakuna anayefaa kabisa kujua kama wewe ni mjamzito hivi sasa. Asia, kila mtu anatakiwa kuweza kujua kwanza kwamba una mahusiano na Gharib na mnapendana sana. Ukifanyika utaratibu wa kuwaweka wazi, hakuna atakayeweka pingamizi na ndoa yenu. Bila shaka. Najima alimrukia Saida. Kiukweli alikuwa amemisi sana, alikuwa anamisi mawazo yake chanya kama hivyo yani. Wifi, wifi. Twendeni sehemu kwanza. Muzda aliwatokea hao watu wawili akiwa na mpango nao. Mambo Madam Saida. Alinua macho yake na kumtizama mwanamke ambaye kiufupi alimfahamu japo sio sana. Ni mwanamke yule yule ambaye siku moja huko nyuma aliwahi kumtokea asubuhi na mapema nyumbani kwake akiwa ameongozana na Dr. Ilati kwa lengo la kuweza kumpa somo yeye, na siku hiyo ndo siku ambayo alikuwa ameishia kutekwa. Huyu we Muzda. Saida aligeuza macho yake kwa Muzda ambaye alikuwa amekosa la kusema na kubaki kimya. Sorry kwa kuwa historia yangu na kwako ni ngumu, ila kiufupi mimi sipo kama mnavyonidhania. Naitwa Wakili Lilian Masele. Alimpatia Saida mkono ambaye alibaki ameganda tu. Wakati huo Najima alikuwa tayari kabisa kashamuelewa Lilian ni nani. Aliweza tu kuinua mkono wa Saida na kumshikisha kwenye mkono wa Lilian. Saida anaitwa Bibi Lilian Masele, ni mwanasheria wa kipekee Bwana Mustafa Badru. Anategemewa na Mustafa pamoja na Muksini katika mambo mengi sana na mazuri zaidi. Najima alimtetea Lilian kwa maneno ambayo yalimwacha Saida hewani. Hakika hilo haliwezekani. Mwanamke alikuwa anapambana dhidi yake yeye na alihakikisha kwamba yeye analala selo. Wewe Najima, hebu acha kumtetea mwanamke kumhusisha mume wangu mimi. Mustafa amemfahamu vipi huyu mwanamke? Bila shaka nimekumbuka. Saida alichesha vidole vyake. Huyu ndio yule mwanamke ambaye alikuwa anapambana kufanya mtoto wa Dr. Ilati kuwa mtoto wa mume wangu. Sasa mbona namuona hapa? Saida alichamaa kweli kweli. Wifi, lakini Lilian sio mwanasheria tu. Na sio kama alikuwa amesoma sheria ili au mwanasheria kwa sababu alikuwa anapenda, hapana. Hiyo ni kwa sababu familia bado ilimtaka asome sheria. Na yote kwa yote, je, ni rafiki yangu mimi. Anawezaje kuwa mbaya? Muzda kaa kimya, hujui chochote kile wewe. Saida alimfokea Muzda akafungua mdomo wake kwa utiifu kabisa. Bi Saida, naomba nijitambulishe. Kiukweli huwezi kabisa kunielewa, ila kwa kipindi kile ilikuwa ni lazima sana kwa bwana mkubwa Mustafa kumwoa Bi Hairat na kuaminisha kabisa maadui ya kwamba walikuwa wamefanikiwa, na ndio maana nikawa nimetumia nafasi yangu kuweza kumuonyesha Hairati kwamba naweza kufanya lolote ile kumfanya Mustafa amuoe, ila sio kama watabaki pamoja zaidi. Sawa, ila sina haja ya kuweza kuongea na wewe. Saida kiufupi moyo wake ulikuwa umekakamaa kweli kweli, ulimkataa kabisa. Lilian alijisikia vibaya, lakini hakuwa na jinsi. Hata hivyo sio rahisi kuivunjia imani ya mtu. Aliweza tu kukubali. Ndani ya hospitali wanawake hao wanne walionekanika kutembea kwa hatua zao ndani ya korido. Mwisho walisikia makelele kutoka kwenye wodi moja, ikabidi wasimame kwanza, maana ilikuwa ni kana kwamba walikuwa wakifahamu kabisa. Dr. Irati aliongea Musda kwa kicheka. Na hisi hivyo pia. Bado alikuwa amekubali kwamba hakuwepo kwa siku kadhaa, lakini moyo wake ulikuwa unauma alipokuwa anamsikia mtu akipiga kelele kwa maumivu, japo mtu huyo alimtesa sana. Tuondokeni, achane naye. Najima aliwaomba waondoke, maana katika wote hapo Najima pekee ndo ambaye aliyeelewa hali ya huyo mwanamke. Hapana, nahitaji kumuona hata mara moja.
Saida aliongea kwa huruma, maana alisikia habari zake kidogo kwamba amekuwa wazimu, ila alikuwa hajamshuhudia bado. Saida, usiende kumuonea huruma, hakika sitakusamehe. Najima alikuwa anamfahamu Saida mama huruma, hivyo hakutaka kabisa jambo kama hilo lijitokeze. Waliongozana kuingia kwenye hiyo wodi. Alikuwa Dr. Ilati akiwa ameshikiliwa na manesi wawili, huku daktari akijaribu kumchoma sindano. Saida alishangaa hali yake. Huyu ndio yule Dr. Ilati ambaye alikuwa amekuja mzuri wa kuigiza maisha siku kadhaa zilizopita. Ila kwa sasa hivi maigizo yake yamegeuka na kuwa ya kweli kabisa kwa kiasi fulani. Da. Nimesema niacheni. Liliani akimtizama akakumbuka siku yenyewe akiwa anamuigizia. Alikuwa hivyo hivyo kwa kweli, imani yake haikuwa tayari kabisa kuamini kwamba kweli Dr. Ilati kawa kichaa. Sikuwahi kabisa kumwamini kabisa. Nakumbuka hata kipindi cha nyuma alikuwa akiigiza hivyo hivyo. Sio kawaida kwa kweli. Hapana Lili. Kwa sababu nahisi huyu kweli sio bure. Hawezi kabisa kuwa anaigiza hivyo. Hiyo ni uhalisia kabisa kwamba ni wazimu. Mozda alimjibu Lilian ambaye kiufupi hakuweza kabisa kumwamini huyo mwanamke tena. Akavuta kumbukumbu ya siku kadhaa nyuma, ni vipi alichukuliwa mateka. Alikuwa akiongea na Muzda siku hiyo, alihitaji kumwambia kitu ili wachukue tahadhari, maana tayari alikuwa ameshamfahamu Mr. Amili kwamba alikuwa ni msaliti nambari moja kwenye familia ya Badru. Lakini Muzda akaonekanika kuwa busy kupita maelezo. Wakati akiwa anaongea na simu, alijikuta akiwa amekabwa shingoni na kuitupia simu pembeni bila kujua. Alipotupa hakujua ni nani ambaye alikuwa anaifuata, kwani alihangaika kuweza kujisaidia mwenyewe. We nani? Niachie. Alipiga kelele kwa anajitahidi kuweza kumkwepa mtu aliyekuwa amemkaba. Tulia wewe. Mwishowe aliweza kunusia dawa ya usingizi na hatimaye akawa amesinzia. Na alipokuja kufungua macho yake alijikuta tayari yupo kwenye chumba kikubwa chenye giza ambacho hata yeye mwenyewe hakujua ni wapi. Ila kulikuwa na vijana wawili walikuwa hapo kwa ajili ya kumlinda. Alishangaa kwanza alikuwa amefungiwa kwenye kiti na mikono yake ilikuwa imefungwa kwa nyuma na hata miguu yake ilikuwa imekusanywa na kufungwa pia. Ni kama vile alikuwa ni mateka aliyekuwa amesaliti kambi ya majambazi. Kwa nini mmeniteka? Alipiga kelele akitamani aachiwe arejee zake nyumbani, lakini ni kana kwamba watu wale walikuwa ni wakatili sana. Hakumpa hata chakula sembuse kumwachia ende zake. Siku zikasogea, kadri siku zinazidi kwenda akawa anazidi kuteseka, na kila siku Bwana Amili angeweza kumtesa vile atakavyo. Lengo na nia kubwa ilikuwa ni kupata muhuri wa kambi ya Badru ambao ndo upo chini ya Mustafa. Iwapo Bwana Amiri angeweza kufanikiwa kumiliki mikononi mwake, bila shaka Badru nzima ingeweza kumsujudia. Hiyo sio shida, shida ni siku ambayo Dr. Irati alijitokeza mbele yake. Mwanamke huyu hakuwa na aibu kiasi gani eti. Alimfokea akiwa na mawazo ya kumpiga, kwa kuwa Lilian hakuwa anafahamu iwapo kama Irati alikuwa anajua, alijifanya kuonewa mbele yake. Irati, kwa nini uko hapa? Na kwa nini nimetekwa? Umejua kama niko hapa? Aliuliza maswali mengi sana kana kwamba hakuwa akimjua Dr. Irati hata kidogo. Dr. Irati alichukua mjeledi ambao ulikuwa upo karibu na kuinua juu. Lilian akabaki na mshangao. Unapanga kufanya nini wewe? Alishtuka sana. Kukufunza adabu. Dr. Irati alijibu huku akiwa anaanza kumpiga Lilian mijeledi kadri alivyokuwa anajisikia. Bila shaka umecheza na namba mbaya sana Lilian. Ni bora kabisa kama ungejifanya mwema kwangu, kumbe wewe ulikuwa ni bedroom moja. Dr. Irati alitoa macho makavu na ya kutisha kwelikweli, akimpiga Lilian kama ngoma. Lilian alipiga kelele ya kucheka huku akiwa anasikilizia maumivu. Na hapo ndo siku ambayo alikuwa amemuelewa vyema sana Dr. Ilati. Akiwa wewe sio mtu unayefaa kabisa tu kudanganywa. Yaani unastahili kabisa kufanyiwa kila ovu katika ulimwengu. Hivi kwa jinsi ulivyokonda sura na roho yako mbaya kabisa inaonekana kabisa kama bikize. Halafu wewe ulikuwa unataka upendo kweli na Dr. Mustafa. Hakuna aibu kubwa katika maisha kama kuota jambo kama hilo aisetu. Yaani sio tu kuwaza, hata ndoto yako tu ya aina hiyo ni mbovu kabisa. Dr. Ilati alikasirika. Ina maana kwamba alionekanika kuwa mzee sana, kwani sura yake aliyokuwa nayo hapo awali na iliyokuwa imewachanganya watu wengi sana, ilikuwa imepotelea wapi? Bila shaka yeye ni mzuri bana. Acha kuwaza Irati. Usimalize sila zako kwangu, kwa kuwa huna mtu kando yako wa kuweza kukuambia pole. Kifupi ni kwamba ungepata nafuu hapo kama ungekubali kutulia na ndoa yako. Ila kulingana na uchawi wako umeishia kupoteza Kila kitu wewe. Inasikitisha sana. Maneno ya Lilian yalikuwa ni kama chuma cha moto kwenye moyo wa Dr. Ilati. Hakusita kumpiga tena huyo mwanamke jamani. Lilian alipigwa mpaka alama za mijeledi zikawa zimebaki kumbukumbu kwenye mwili wake huo. Hivi nadhani kwamba nimekufahamu hivi karibuni tu wewe mwanamke? Kwanza mimi na wewe nani mwenye tamaa? Umejificha kwenye kitengo cha sheria huku unaitumia nafasi hiyo kuweza kuwafilisi matajiri. Acha kujifananisha na mimi. Dr. Ilati alikuwa akiongea akimpiga vilivyo. Lili, umepotelea wapi? Muzda alimshtua na kumtoa kwenye kumbukumbu nzito iliyokuwa ikiukereketa moyo wake. Huyu mwanamke sidhani kabisa kama yeye ni wazimu. Kwa kweli Lilian hakuamini kabisa. Wakati Dr. Ilati alikuwa bado akiwasumbua madaktari ambao walikuwa wakimhudumia, ghafla akamwona Saida. Kiufupi moyo wake ulilipuka. Alijikuta akimkumbuka Mama Shaima alivyokuwa akimtesa kwa sababu tu alikuwa mzimu. Hapana, hapana, usije kuniua. Sikukuwa kusudi kabisa Mama Shaima. Sikuwa na njia zaidi ya kuweza kumtii Bwasha tu. Nisamee sana Mama Shaima, sikui tena Mama Shaima. Saida alishangaa. Huo ndio ukweli, alikuwa Mama Shaima ndio, lakini hakuwa amekufa. Alijikurupua kwa nguvu kutoka kwa madaktari na kumkimbilia Saida. Saida alishtuka baada ya Dr. Ilati kuanguka kwenye miguu yake na kuanza kumwomba msamaha hali ya juu sana. Au Lilian yupo sahihi kwamba Dr. Ilati anaigiza tu hapa, hana jipya? Mama Shaima, naomba unisamehe. Najua umekuja kulipiza kisasi chako, naomba unisamehe. Mimi sikuwa namna zaidi ya kutii maagizo. Alilia kana kwamba hakuwa na hatia kabisa. Saida na wengine walishtuka. Najima hakutaka hata Saida aweze agusoguse miguu yake na huyo mwanamke, hivyo alimsukuma. Hebu mwache huko. Wewe ni mbaya sana, alilia akimsema Najima. Mama Shaima, usiniue mimi. Angalau nihurumie mimi pia, sikumuua mtoto wako alipokuwa amelazwa, eh? Dr. Ilati alikuwa anaongea mambo ambayo yalikuwa ni mageni kabisa kwenye fikira za Saida. Wewe unazungumza nini hapa? Hebu nyamaza huko. Uliniua saa ngapi? Mama na Shaima wote si tupo. Saida alimfokea Dr. Ilati akaanza kulia. Yaani kwa hali alionayo anatamani kabisa hata angefanya maamuzi ya kujiua tu. Ni kiufupi ni kwamba uwepo wake duniani unafanya mpaka damu yangu mimi kuchemka. Kiufupi Najima alikuwa anahisi atakufa kuishi na huyu kiumbe ulimwenguni. Upo sahihi wifi. Kwa sasa hivi Yesu mzima. Ni wazimu huyo na ni adhabu yake tosha kabisa kwa adhabu alizofanya. Saida aliinama karibu yake na kuongea naye kwa upole sana. Kwa mtulivu na wasikize madaktari. Najima alitamani kabisa kumzaba kibao Saida. Alikuwa akijaribu kufanya nini labda? Ana wazimu, yani anamuonea huruma Dr. Ilati. Ghafla akamkumbatia na kusema kwenye masikio yake, usijali, lazima niwe mpole hivi sasa. Kwani itapendeza zaidi kama nikiwa mpole na kichaa kama nilivyokuwa mnataka. Ila siku nikitoka, Saida Abduli, mpe salamu zangu Mustafa Badru. Saida alitumbua macho kana kwamba alikuwa amehisi mluzi ulikuwa unapigwa karibu tena, yani kwa kumshtua kwenye masikio yake. Wewe, Saida alishindwa kabisa cha kuongea kabisa. Sawa Mama Shaima, ulikuwa hivi siku zote. Sitakufanyia usumbufu tena. Aliongea na kunyosha mikono yake kwa madaktari ambao hawakuchelewa kabisa kumchukua na kumpatia sindano ya usingizi. Dr. Ilati taratibu sana na kwa upole alisogea kitandani huku akiwa anamtizama Saida machoni. Saida alikuwa bado yupo kwenye dilema. Alishindwa kujua kichwa kibovu cha Dr. Ilati kilikuwa kinampa onyo gani kali namna hiyo. Wewe tuondoke. Muzda aliongea na kumuinua huku akiwa anaangalia hali yake usoni. Najima pia alipigwa na butwa. Mbona Saida kabadilika ghafla? Huyu mwanamke amekwambia jambo bila shaka. Huenda ni kweli anaigiza. Lilian alimuuliza Saida ambaye alijikuta akiwa anaitikia tu kwa kichwa. Wote wakabaki hoi. Hapana, sidhani kama inawezekana. Najima alikuwa anahisi maana walikuwa wametumia nguvu nyingi sana na Muksini kuweza kumfanya mwanamke huyo awe chizi, lakini hakuwa chizi kamili. Najima alibaki hoi. Hatimaye alienda kumuona Afsati ambaye angalau alikuwa amerejesha fahamu zake, lakini alikuwa yuko chini ya uangalizi zaidi. Kwani hakuwa akiongea bado, alikuwa akipewa tu matibabu muhimu. Afsati jamani, Saida alikuwa anahisi maumivu baada ya kumuona. Aliweza tu kumshika mkono wake na kuubusu. Moyoni Afsati alikuwa anashangilia baada ya kumuona, angalau Saida alikuwa ni mzima na salama. Hata kuwa na majeraha japo alikuwa amekonda sana jamani. Alitamani kuita wifi ili amjibu kwamba alikuwa amemiss na amuonyeshe namna gani alivyokuwa amefurahishwa na ujio wake.
Hatimaye aliweza kuondoka na Salma siku hiyo. Maana Salma alikuwa amepatiwa matibabu stahiki kabisa kwa muda wote alikuwa ameishi hapo hospitali, lakini mwanamke alikuwa na huzuni nyingi sana, tena isiyopimika. Baada ya muda mwingi sana hatimaye Saida alikuwa amepatana na Mustafa ndani ya nyumba ya familia. Kwa kweli Mustafa alikuwa na furaha sana. Walikuwa wamekumbukana kwa maisha waliokuwa wamepitia, walitamani kulia kana kwamba ndo ilikuwa ni mwisho wa matatizo katika ndoa yao. Ila ukweli bora mgombane nyie tu kwenye ndoa na sio kugombanishwa. Aliweza kumkumbatia Saida bila hata kuchoka siku hiyo. Mke wangu, alimuita kisha kama mbusu bila hata kungoja. Hakika wewe ni mke wangu mimi. Na maisha haya ambayo tumepitia kiufupi, tunastahili pongezi kama mke na mume. Kweli wewe ni mke wa Mustafa. Uliweza kunisubiri, uliweza kunivumilia, uliweza kunitunzia halali yangu, japo nilikupitisha katika wakati mgumu kila saa. Saida, naomba sasa unisamehe. Mustafa alimuomba samahani kwa na mbusu. Mustafa kipenzi wa mimi, wewe ni mume wangu, ni mume wa Saida, hamna kinachobadilika. Hata maji yatokanayo katika maporomoko makali yapite karibu yetu, mimi na wewe, na yafanikiwa kututenga na kutuweka mbali kabisa, bila shaka bado mawimbi baharini yalitukutanisha. Kwani Saida bila Mustafa bado hajawa Saida alivyo hivi sasa. Mustafa alitabasamu kwa maneno yale. Ukichana mawimbi ya bahari, hata itokee kimbunga kikali sana katika sisi Mustafa, tambua ya kwamba Saida atabaki na jina moja tu ambalo haliwezi kabisa kuchomolewa katika ngome kona ya huba ya moyo wake, na jina hilo ni wewe Mustafa Badru. I really love you. Kwa kweli nitapambana na kila dhoruba itakayo imetokea mbele yetu. Kikubwa tubaki sambamba mimi na wewe Mustafa wangu. Saida hakusita kabisa kumbusu kwenye midomo yake. Mustafa alifurahishwa sana na maneno yake. Mwisho alikumbuka kwamba yeye na Saida hawakuwahi kabisa kupata muda mzuri kwa pamoja bila kuwatoroka familia, lakini pia wamekuwa wakistareheka maeneo ya nyumbani tu, yaani hapa hapa nchini. Kwa nini sasa wasijitoe na kuenda tu kupumzika kupumzisha vichwa vyao na matatizo yaliyokuwa yametokea? Huu ni muda sahihi wao kuweza kunawilisha penzi lao bila hata pingamizi kutoka sehemu yoyote ile. Unawaza nini mume wa Saida? Saida alimkumbatia shingoni. Mustafa alimnyanyua mikononi mwake kisha akamwambia kwa mapenzi makubwa sana, nawezaje kuwaza kitu chote kile nikiwa nipo karibu yako? Bila shaka nakuwaza wewe tu. Kiufupi nawaza namna ya kuweza kumfurahisha mke wangu mimi. Sitaki baadaye nije kupata lawama kwamba sikumpa mke wangu kile ambacho kilikuwa kipo ndani ya uwezo wangu. Mpenzi, huu ni wakati wangu mimi na wewe tu. Nahitaji kwenda kumtunza mke wangu na kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida. Na hii ataichukulia kama zawadi kutoka kwa mume wake. Saida alitabasamu. Unapanga kunipeleka wapi kwa ajili ya fungati la watu wazima? Saida alimuuliza Mustafa ambaye alimbusu kwanza kabla hajamjibu. Nataka tuende paradiso, sehemu ambayo mimi na wewe tu, ndege mawinguni, samaki pamoja na upepo wa bahari wanatushuhudia uwepo wetu. Nahitaji kuweza kukupatia kila ambacho niliwahi kukiota nilipokuwa mtoto. Nahitaji kwenda kukufanya marikia na mimi niwe mfalme wako wewe kwa wakati huo. Sidhani kabisa kama kuna kitu ambacho nitakuwa nadaiwa na mwanamke ambaye nitaielezea dunia ni jinsi gani nilivyokuwa nampenda katika uzee wangu. Saida alishangaa sana. Mustafa Badru ndo alikuwa akiongea maneno hayo matamu zaidi ya asali. Wangu mimi, hakika ni wewe ambaye unayezungumza maneno hayo matamu zaidi ya asali. Kiukweli siwezi kabisa kusubiri huo utamu wa maisha mie. Hatimaye siku hiyo unaambiwa ilipita na asubuhi kulipambazuka ndani ya chumba cha wapendanao wawili Muksini na Najma. Muksini aliamka mapema sana huku Najma akionekanika kujinyosha kupita kiasi. Alilala kana kwamba hakuwahi kabisa kulala hata kidogo katika miezi kadhaa nyuma. Muksini alikuwa akihangaika na laptop yake, kuna jambo lilikuwa linamtatiza, akatamani amwamshe Najma amsaidie, ila alipomuona jinsi alivyokuwa amelala usingizi mnono alitamani amwache tu. Siku hiyo hakupanga kabisa kwenda kazini, aliamua kufanya kazi asubuhi halafu baadaye wajitoe na mke wake bana. Kwani ni kama vile walikuwa wametatua matatizo mengi sana ya familia, sasa ilikuwa ni muda wao kwenda kufurahia. Mwishowe alishindwa kabisa kusitisha kazi ambayo alikuwa ameianza kwa muda mrefu, Maanake alikuwa amekwama mahali na Najma angeweza kumsaidia haraka sana. Ilikuwa ni mchoro wa muundo mpya wa mavazi ambao ulikuwa umebuniwa na Najma mwenyewe. Sasa kwa bahati mbaya kuna namna fulani hivi alisababisha ukajifuta kwenye laptop na bado alikuwa ana uhitaji nao. Aliamua kumwamsha. Mpenzi mamtu, amka. Alimtikisa kidogo Najma ambaye aliusukuma mkono wake mbali. Niache bana, huoni kama sijalala usiku kabisa jamani. Najma alalamika, Muksini akabaki hoi. Hakulala kabisa. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Bila shaka amelala kama kuku usiku mzima. Hata alipokuwa amejaribu kumgusa akamdanganya kwamba amefanya kazi nyingi sana mno hivyo amwache. Wewe amka basi. Ujue sasa hivi ni saa 3. Ujue hilo? Najma alikumbuka kabisa kwamba ilikuwa ni saa 3, lakini alilazimika kuweza kuamka hata kama ni saa 3. Hapana, hapana jamani, yeye ana usingizi mzito hata amka kabisa. Samahani mama, kiufupi ni kwamba siwezi amka. Na usingizi wa kutosha kabisa, uwezi kunipa hata nusu saa kidogo tu nilale. Aliongea kiuvivu, Muksini akashindwa kabisa kumuelewa. Bila shaka yeye alikuwa na haraka sana. Kwa kweli mimi kazi yangu inachukua dakika 5 tu kisha unarejea kulala. Na sio kama eti nitakusumbua hapo. Itabidi tu uchukue tu muda wako, hata kama ukilala mpaka kesho haina shida. Najma aliposikia alihisi kufurahi, lakini kwa nini sasa amwachie hizo dakika 5 ajilalie pia? Kiufupi ni kwamba alikuwa anatamani kulala tu. Muksini mwenzio ndo kama usiku nakolea hapa, naomba unisamehe. Alijifunika vyema kabisa ndani ya shuka. Muksini alichoshwa naye. Kiukweli sitakuacha, na shida kubwa sana. Iwapo kama ningeweza, kwa nini sasa mimi ningekuamsha? Najma kuweza kumkubalia, hivyo Muksini akamfungasha hivyo hivyo kwenye shuka na kumnyanyua Najma akiwa anapiga kelele. Wewe ni mwanaume gani? Hebu naomba niachie. Hakutaka kabisa kuamka. Mimi ni mwanaume wako Bi Muksini. Kiufupi nahitaji msaada wako. Najma alishtuka, alipelekwa bafuni kisha maji ya baridi yakafunguliwa. Najma alipiga kelele ambayo kwa kweli hata amsamehe huyo mwanaume. Moyo wake ulikuwa unahisi kukaa hasira kwelikweli na kinyongo. Hivi aliwaza nini kumwagia maji? Muksini Badru, unasubutu kunimwagia maji mimi? Hivi na kichaa? Muksini alikuwa anahisi ni utani. Hajachukia, lakini Najma alishakasirika kweli kweli yani. Aliweza kumwagia maji vipi? Alimuonaje labda? Sorry, nilikuwa nataka nikutanie tu. Najma alimzaba kibao cha usoni baada ya kusikia sauti yake ya kukera kweli kweli. Anazidi kusema kirahisi rahisi tu kama alikuwa anataka mtanie. Ah. Bila shaka na wazimu huyo. Muksini hapo ndipo aliona usiliasi wa Najma kweli. Alichukizwa na jambo dogo tu kama hilo jamani. Mbona akabadilika ghafla? Hata yeye mwenyewe huaga anamburuza kitandani anapokuwa amechelewa kuamka. Sasa kwa nini yeye akasirishwa na hilo jambo? Hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuendelea kusikiliza lawama za Najma ambaye alioga na kubadili mavazi yake akiwa amenuna kabisa. Hakuweza hata kumsemesha Muksini aliyechanganyikiwa. Hii ina maana gani tena? Ni kwamba amekosa kila kitu hapa. Hajafanywa kazi yake na bado kanuniwa. Hii Upande wa Saida na Mustafa ndani ya chumba chao walikuwa wakijiandaa baada ya kumaliza kuoga. Mustafa alikuwa akichana nywele za Saida kama alivyokuwa amezoesha. Wakati huo Saida alikuwa ametulia tu na kuvutia tu baada ya kurejesha furaha moyoni mwake. Katika moyo wake huwaga anahisi kutulia baada ya kufika kwa Mustafa, yani huwaga anahisi utulivu zaidi akiwa yupo kando yake. Ni kama umefaulu kuuteka moyo wangu Mustafa wa Saida. Saida alimtania akawa ana nawili mashavu yake tu yaliyowaka kwa tabasamu. Nadhani ushindi moyo wa Mustafa. Mimi kwako nyanga nyanga. Kiufupi na kuelewa kushinda kila kitu mke wangu. Saida alitabasamu kisha kama kumbuka jambo hivi. Sio kama eti alikuwa amesahau, isipokuwa tu ni kwamba alikuwa akivuta muda na kuitafuta muda wa utulivu tu ni vipi amwambie Mustafa. Mustafa alisoma uso wake. Nieleze tu, mimi ndo mmiliki wako hapa, huna mwingine. Saida alicheka. Alikuwa ni mali ilikuwa inamilikiwa na Mustafa. Bila shaka ni kweli, hata angeambiwa kuwa mtumwa wake basi bila shaka angekubali moja kwa moja. Nataka niseme jambo lakini sio kuhusu mimi Mustafa. Bila shaka hautanichukia. Saida alitanguliza kujitetea. Mustafa katabasamu kwani mke wake alipenda sana kuwafanya watu wengine wazuri kushinda chochote kile. Okay, ila nielewe lakini. Alijiwahi Mustafa akambusu midomo yake kisha akamwambia, kiufupi mpenzi wangu mimi ni mwanamke aliyejaliwa akili na maarifa kwa ajili yake na wengine pia.
Sitanyakua talanta hii uliopewa na Mungu kwa ajili tu ya ubinafsi wangu. Kuwa huru kumwelezea kila jambo litakalopendeza moyo wako. Na mimi nitachuja kile ambacho kifanyiwe maamuzi yanayojitosheleza. Saida alifurahishwa sana na jibu hilo la mume wake Genius. Alikuwa mtamu kwenye ushawishi wa maneno. Haishangazi ni vipi alikuwa anaweza kuwa mrithi mkubwa wa familia kubwa kama ya Badru. Na kusikiliza sasa, ongea upendavyo, Bi Mustafa Badru. Mustafa alimaliza kumtengeneza nywele zake kisha akawa amegeukia kiti kumwelekea yeye. Saida akatabasamu na kumwambia, Mustafa, kiukweli ni kuhusu Asia. Saida alisita kwanza, akamtizama Mustafa aliyekuwa amemkodolea macho na kutaka kujua Asia akafanya nini. Na maana ya kwamba ni kuhusu Asia na Gharib. Hapo macho ya Mustafa yalijifinya kidogo hivi, kwani nilikuwa nahisi kuelewa jambo kabla hata hajaambiwa. Ni kweli hana uhakika, ila kama binadamu na mtu mzima hata yeye aliwahi kabisa kuhisi hilo. Ndio Mustafa, nitaka nikwambie toka jana, lakini kwa Gharibu na Asia wana mahusiano. Macho makali ya Mustafa yalimuogopesha sana Saida, ambaye kwa kweli atatakiwa moja kwa moja Mustafa amekuwa na macho hivyo kwa kuambiwa tu hilo tu. Vipi sasa kama agundua kwamba Asia tayari ni mjamzito? Saida alihisi kulia kabisa. Mustafa, usiwachukulie vibaya, hata wao pia ni binadamu. Nyamaza kwanza. Sitaki uongee kwa kusita sita. Wewe ni mke wangu, huna haja ya kuweza kuniogopa. Ongea moja kwa moja nipate kuelewa unalenga nini. Saida alijikuta akiwa anapata msukumo mkubwa sana wa damu. Kiufupi alijikuta akiwa anasema kila kitu wakati walipanga wasiongee chochote kile kuhusu ujauzito wa Asia. Mustafa, huo ndio ukweli. Na kama unavyojua Asia ni muoga sana. Vipi kama kila mmoja kwenye familia akitambua kwamba ni mjamzito, itakuwa ni picha gani kwake? Kiufupi nilishindwa kabisa kumfanyia wema Zarina ambaye alikuwa amekufa kwa ajili yangu mimi. Hivyo sitaki kabisa kumuona Asia katika ulimwengu. Anahitaji matunzo ya kimwili pia. Saida alinamisha uso wake akiwa anajihisi kumwogopa sana Mustafa. Mustafa alikaa kimya huko akiwa anamtazama Saida. Hakuweza kuongea lolote kwa wakati huo, na mwisho aliinuka moja kwa moja na kutoka hapo na kufungua mlango wa chumba akiwa na ufunguo wa gari mikononi mwake, kisha akawa ameondoka. Saida alishtuka. Alijikuta akiwa anamuita bila hata kusita. Mustafa, unakwenda wapi? Mustafa, subiri kwanza. Kwa hali yake Saida alihisi kabisa kwamba huko aendako Mustafa bila shaka kutawaka moto kwa Gharibu. Kwani alikuwa ameshindwa kuchunga mdomo wake mkubwa. Saida alihisi kulia eti, ni makosa yangu mjinga mimi. Nilisahau Mustafa kabisa. Sidhani kabisa kama Gharibu atapata salama huko aliko. Alijiongelea tu, na wakati huo Asia alimuona akajikuta akiwa anatokwa na machozi kwa hofu. Asia, unalia nini tena? Alazimika kuweza kumfuata na kumbembeleza. Sasa bibi mdogo, samahani. Mimi ni mwanamke asiyejiheshimu, ningewezaje kubeba ujauzito nikiwa bado sijaolewa? Na nastahili adhabu yoyote ile itakayotolewa na bwana mkubwa Mustafa. Kikubwa tu asinifukuze humu ndani. Asia alilia huku anamkumbatia Saida. Kiukweli Saida alikuwa anahisi huruma sana juu yake. Tayari ana mtoto tumboni kwake, lakini bado alikuwa anatakiwa kuwa na mawazo mengi juu ya ni jinsi gani ataweza kumtunza mtoto wake ili hali kwamba yeye hana mume, na vipi akifukuzwa kwenye nyumba ya bwana Badru. Hufai kabisa kuweza kuwaza kipenzi. Natumai Mustafa atapoa, ataweza kukosa msaada juu yenu. Namuonea huruma Gharibu, maana yeye bado hajajua, nahisi kabisa kumhurumia. Bi mdogo, kuna wakati nilikuwa nafikiria matokeo ya kuweza kugundulika, natamani kutoka tu niende mbali kabisa, lakini sasa sina pa kwenda mimi. Amenimwagia maji alafu anajifanya nataka msaada wangu. Anadhani kwamba yeye ni nani? Hata niwe marehemu sitaruhusu kabisa maiti yangu mimi msaidie. Ehe, makelele ya Najima yaliwahamisha katika mada yao ya huzuni. Siku hiyo ilikuwa ni asubuhi iliyokuwa imechachuka kweli kweli. Yaani kila mmoja aliamka na makasiriko tu. Na wewe vipi tena kwani? Saida akamshangaa. Sio mwanaume mshenzi kabisa. Aliweza tu kunimwagia maji asubuhi asubuhi eti kisa tu nimelala sana. Kwani kuna dhambi gani iwapo mtu atalala? Eh? Alifungua friji na kukutana na juisi ya parachichi. Kiufupi juisi hiyo Najima hakuwa kabisa kuipenda. Ila sasa alionekana kuvutiwa nayo yote kwenye friji. Alichukua na kuanza kunywa kwa nguvu vile awezavyo. Wewe hebu tulia kwanza. Saida alimnyakua glasi ya juisi kwani alimfahamu sana sio mpenda parachichi wala juisi ya parachichi. Sasa nini kimemwasha haswa?
Saida alilalamika, Najima akahisi kulia. Yaani siku hiyo watu ni kama vile walikuwa wametalikiana huko kukwazana asubuhi asubuhi yani. Kiukweli Saida, yani ni bora tu unipatie tu hiyo juisi, maana tayari kabisa nimevurugwa na mpaka hapo sitaki kabisa kufanya makosa tena. Alichukua glasi na kunywa kabisa, alikuwa anahisi kama moyo wake unatulia baada ya kunywa juisi ya parachichi. Vipi, mbona Asia ana machozi na macho yake? Kwa sababu ya urofa wangu tu. Saida alijibu kwa kana jidharau sana yani. Najima alihisi kupaliwa. Urofa wako? Ndio. Kuna kipi cha mno? Tulikubaliana kabisa kwamba hakuna kutangaza kama Asia ni mjamzito, lakini mimi na mdomo wangu mkubwa huu. Saida alijidharau sana mpaka mwisho kabisa. Huna akili Saida. Ni vipi ulikuwa umeshindwa kuweza kudhibiti mdomo wako? Wewe mwenyewe ulileta mpango kabisa na ghafla tu umevuruga kila kitu. Unadhani kwamba nani anataka kuelewa? Saida alishtuka. Huyu Najima ni lini alikuwa ameanza kuwa na makasiriko kama hayo? Sikujua sasa. Saida akajiletea. Hukujua nini? Hivi kuna mtu ambaye anafaa kumjua mume wako vyema zaidi yako wewe? Najima alijikuta akiwa anamimina juisi nyingine. Da, hebu tuone itakuwaje kwanza baada ya Mustafa kujua. Bi mdogo Najima, usimkasirikie Bi Mustafa, hakika hakujua kama bwana mkubwa atachukia hivyo. Najima alibaki kimya tu na kuendelea kunywa juisi. Alihisi hasira baada ya kukumbuka Muksini huyo mpuuzi kamkatisha usingizi wake. Asubuhi hiyo vijana katika kambi kuu ya Badru walikuwa wakiendelea na mazoezi, walijiweka sawa kabisa kimwili na kiakili pia. Hakika ilikuwa ni kawaida yao kuweza kufanya mazoezi kwani wanazo kazi nyingi sana. Wakiwa mazoezini walisita mara baada ya kuiona gari ambayo ilionekanika mpya, ila baada ya mwenye gari kupaki watu wote walifahamu atakuwa ni nani. Na mioyo yao ilianza kuwatia ghasia. Bila shaka kutakuwa na tatizo na mmoja wao. Bwana mkubwa, mkuu wa Badru Gadi aliweza kumkaribisha Mustafa kwa sintofahamu. Asante, ningempata Garibwe. Aliongoza njia na kwenda kwenye chumba maalum cha mahojiano chenye utulivu wa hali ya juu sana. Na hakutaka kabisa asumbuliwe na yeyote yule, alikuwa anahitaji wao wawili tu. Nevi aliagizwa akamuite Garibu, aliongoza njia akamfuata anapopatikana Garibu. Garibu alikuwa yupo katika chumba chake akimalizia kuoga. Akili yake yote ilikuwa ikimwaza Asia kwa wakati huo. Alikumbuka juzi juzi amemuona Asia akiwa mwenye hofu sana na kuelewa kwa nini. Ila kiufupi anamuelewa sana huyo mwanamke. Akiwa ametulia kwenye sinki la kuogea alikuwa anahisi mlango unafunguliwa bila hodi. Oye, msela, acha kujilemba ise, wahi huku. Kwa sauti ile tu akafahamu moja kwa moja ise kwamba mtu huyo alikuwa ni nani. Nevison. Aliinuka na kujipatia taulo lake kisha akawa ametoka zake nje ya bafu. Una matatizo gani upendi kuwaona watu wakiwa na starehe wewe? Hakuna wakati wa kustarehe tena. Kwa nini? Sina kazi kwa sasa hivi. Bwana mkubwa anatumia muda wake na mke wake huko. Ndio kupitia nafasi hiyo ulipata muda wa kuweza kutosha kuanza kujivinjari mpaka umeivuruga akili yako eh. Hata sasa hivi bwana mkubwa huyo yuko hapa na ameingia chumba cha mahojiano sasa, sijui ulikuwa umekosea nini huko. Gariba akashtuka na kumtoa Nevi nje haraka sana, kisha akawa amefunga mlango na kuanza kuvaa akiwa na maswali mia kidogo kwenye kichwa chake. Baada ya maandalizi ya kutosha aliyofanya, aliweza kuelekea hadi kwenye chumba cha mahojiano. Alishtuka baada ya kumwona Mustafa mbele yake. Hakika ni mtu ambaye alikuwa amezoea kutembea naye kila sehemu na kumfuata kila endako, na hakuwahi kabisa kuwa na shaka juu yake, ila leo Mustafa alimtizama huyo bwana mdogo na macho yake yakatelemka moja kwa moja kwenye kiuno cha mtu huyo, yaani moja kwa moja hadi kwenye zipu ya mbele. Alimwangalia hapo mbele, akili yake ya kipuuzi ikawa inamfanya ajiulize kuwa Garibu aliweza vipi kumjaza Asia ujauzito. Garibu hakuelewa macho ya bosi wake, ila baada ya salamu alikaa kwa utiifu sana, huku Mustafa akimwekea kahawa aanze kutumia pia. Bwana mkubwa, kutakuwa na kaa kimya na unieleze vyema, ulithubutu vipi kumpa Asia ujauzito? Umejisahau kwamba ni nani Garibu? Maskini Garibu alikuwa hafahamu chochote kile, alihisi kupigwa ganzi akili na mwili, yani ilikuwa ni kana kwamba alikuwa amevua nguo zake zote mbele ya Mustafa. Sasa Mustafa yupo anamchambua kasoro alizokuwa nazo. Alishindwa la kusema. Utaongea au nikuongelee? Nikuongelee kwamba ulimpenda ulipokutana naye Kigamboni na ukaamua kumpa mimba kabisa, si ndio? Mustafa kama angejua moyo wa Garibu ulikuwa unatetemeka kwa uoga, bila shaka angenyamaza kimya kabisa na kumsamehe bila hata shida. Hakika ni hisia zilikuwa zimemuendesha sana. Akajikuta hawezi kudhibiti mwili wake.
Na hapo ndipo yakatokea madhara. Naona upo kimya sana. Au unasingiziwa? Mustafa alifoka mpaka Garibu akawa anatetemeka miguu. Alijikaza asionekanike mnyonge, lakini mwisho wa siku alijikuta anajibu tu, hapana, ni ukweli. Ukweli ambao hauna maelezo, si ndio? Mustafa bado alikuwa ameweka sura ngumu kweli kweli kwa Garibu ambaye alikuwa anatamani kupasua kikombe cha kahawa. Kwa uoga ulikuwa umemkumba kwa namna alivyokuwa vipo kwenye mapigano, lakini linapokuja swala la kukabiliana na bwana mkubwa Mustafa, kwa kweli alikuwa anahisi kifo shingoni mwake. Toa maelezo. Bwana mkubwa, kiufupi najua nitakuwa nafanya makosa, ila ukweli ni kwamba nampenda yule mwanamke. Hatimaye Garibu alijibu bila kusita. Nilimpa mimba, huenda kweli, kwani ni swala ambalo silijui, lakini nakubali moja kwa moja kwamba ni mtoto wangu mimi huyo aliyekuwepo tumboni kwake. Ni ukweli kwamba nilimkuta msafi wa mwili kabisa, na kiufupi ni kwamba ni mtulivu sana. Hata sijui ni vipi nilijikuta nikiwa nampenda. Nachojua ni kwamba aliuvuta moyo wangu usiokuwa na uwezo kabisa wa kujizuia kihisia. Nilishindwa kabisa kuhimili hisia zangu zote. Nikajikuta tayari nilikuwa nampenda sana. Hata nilikuwa namtamani kila wakati, ndio sababu nimeleta matokeo mabaya. Mustafa hakuchelewa kabisa kumpiga ngumi ya uso. Garibu aliyumba, lakini alilazimika kuweza kujizuia asidondoke. Mbwa mkubwa wewe. Unasubiri vipi kumgusa mwanamke asiye halali yako wewe? Ndio umefunzwa hivyo? Mustafa alimfokea Garibu ambaye alijitia kwenye magoti yake haraka sana kuomba samahani. Bwana mkubwa, naomba unisamehe. Sikujua kama ujana unatesa kiasi hiki. Na sio kwamba eti sitamani awe halali yangu, lakini sina namna, sheria za kambi zinanipinga. Ila ukweli yule mwanamke nampenda sana bwana mkubwa. Nipo tayari kabisa kupokea adhabu yoyote ile kwa kosa langu kubwa sana la uzembe. Garibu alinyenyekea sana. Mustafa alimwangalia sana na mwisho akamwambia ainuke. Garibu alitetemeka. Hivi alikuwa anafaa kuinuka kweli? Unataka nirudie kuongea? Haraka sana Garibu akainuka na kubaki mkakamavu mbele ya Mustafa. Unaweka kabisa kwamba unaweza kumpenda yeye tu na katika hii dunia? Swali la Mustafa lilimwacha Garibu kwenye swali. Hiyo ilikuwa inamaanisha yani kama vile alikuwa akipewa hasia. Kwa hiyo alitabasamu na moyo wake ukadunda bila kusita. Bwana mkubwa, sifahamu kuhusu tamaa za mwili, lakini naamini moyo wangu unapenda mara moja. Alijibu vile ambavyo alikuwa anastahili kujibu. Mustafa alikuwa amependa jibu hilo, kwa hiyo inamaanisha hata yeye kwa Saida ni amempenda mara moja, hawezi kabisa kupenda mtu mwingine. Una hakika utamtunza bila kujali changamoto zake za kibinadamu? Garibu alitabasamu tu, ni kama alikuwa analishwa viapo vya ndoa na bosi wake. Nipo tayari kabisa bwana mkubwa. Una hakika utapigana na kupambana kwa jasho lako ili tu mtunze yeye na watoto watakaotokana na yeye na nyinyi? Garibu alibaki kukubali tu kile alichokuwa anaambiwa na Mustafa. Bila shaka bwana mkubwa, nipo tayari. Nipo tayari. Kiufupi ni kwamba nampenda yule mwanamke, nitamlinda na nitamtunza pia. Mustafa alifurahi kiukweli. Hakika ndio jambo lilikuwa limemleta hapo. Hakuondoka akiwa na hasira wala nini. Isipokuwa katika maisha ya wanandoa, watu ambao hupitia madhila kwa kiwango kikubwa ni wanawake. Na isitoshe Asia ni mjakazi tu wa ndani ya nyumba yao, hivyo hataki kabisa kusikia akiishi maisha magumu. Anatamani kumwona akiwa anatulia na kufurahia dunia ya ndoa bila majuto yote yale. Haya, nifuate haraka sana, alimwambia Garibu ambaye kwanza alipitia kwenye friji na kuchukua barafu ili atulize maumivu aliyokuwa nayo. Ngumi ya Mustafa kwa hakika ilimwadabisha vilivyo. Ndani ya kambi ya Badru, chini chini kabisa, Hazira ilionekana kuwa kwenye kifungo kizito kutokana na adhabu alizokuwa ameadhibiwa na babake. Hakuwa na yeyote huko kando yake, lakini hakuwa amepigwa wala kuguswa na chochote kile. Bila shaka adhabu yake ilikuwa ni ya kuamka na kulala kwa masaa 24. Muda ungefika angeletewa tu chakula, na hata asingekula wakati mwingine asingemlazimisha. Wangemwacha tu afanye anachokitaka. Ila hakuwa na njia ya kuweza kutoka mle ndani. Nyumba ile ilikuwa inapitisha mwanga kidogo wa juu na giza la kutosha. Kuna muda alikuwa anahisi sana joto na kuna wakati alikuwa anahisi baridi kupindukia. Hakukuwa na chochote mle ndani. Bila shaka angetumia beseni kuweza kujisaidia na kinyesi au mkojo vingebaki mle ndani mpaka pale ambapo wangeweza kumletea chakula ndo atoe. Hakika alikuwa kwenye mazingira mabaya sana na magumu kweli kweli. Kwa kile aliyokuwa nayo alijikuta akitaka kuua familia nzima ya Badru. Hivi ni kwa nini walikuwa wameamua kumpa mateso kama yote? Kwani walikuwa wameshindwa kumuua tu mpaka wamwache anateseka namna hiyo? Hakika alikuwa amechoshwa na hali hii ya adhabu.
Anashinda mwenyewe kuanzia asubuhi na lala na kuamka bila kujua ni vipi na ni lini atatoka hapo ndani. Alifanya maamuzi ya kujinyonga mpaka kufa siku hiyo. Alijaribu na kujaribu kujua lakini aliumia sana. Uchizo cha kufanya hilo jambo. Kwa kweli kufa sio rahisi kama inavyodhaniwa. Hawezi kujiua kwa kujinyonga na mikono yake, bora tu atatafute mbinu nyingine siku zijazo. Unaambiwa kwenye jumba la Badru Muksina alikuwa akimtafuta Najma, kwani kuanzia alipokuwa ameondoka kwa hasira chumbani kwake hakuwa amemuona tena. Ina maana kwamba huyu mwanamke alimaanisha kweli kwamba hawezi kabisa kumsaidia kazi. Mbona huu ni utani? Bibi Mustafa, umeona wapi Najma? Alimuuliza bibi yake baada ya kukutana naye. Kwa kweli sifahamu. Wasichana humu ndani wanaonekanika kuwa na mambo mengi sana. Hebu niache nikasome kitabu kwanza. Alijirekebisha miwani yake na kisha Maurida kama amemsaidia kutembea. Mariamu, umeona wapi Najma? Alimhoji Mariamu ambaye alionekanika kuwa busy na simu yake. Kwa kweli kaka, sifahamu. Hapa niliko na haraka sana. Sidhani kabisa kama jambo langu litafanikiwa. Mariamu hakutaka kabisa kuongea naye sana. Aliondoka taratibu. Muksina akawa ameona anatengwa sana na jamii. Jamani, mbona mambo hayakuwa hivi hapo kabla? Aliamua kutembea zaidi ili ampate Najma. Ndipo aliposikia sauti ya vilio kutokea chumba cha watumishi wa ndani. Akatupa macho yake kwenye lango kuu la kuingilia ndani, akamwona Auntie Zaina akimwagilia maua. Kwa maana hiyo watakuwa ni watu wengine huko mbali na Asia. Alisogea taratibu angalau ajue iwapo kama Najma yupo, ila alishtushwa na sauti za watoto watatu wakiwa wanagombana. Nimesema kaa mbali na yeye dadangu mimi. Mustakim alikuwa ameanzisha varangati kwa Adili baada ya kumnyamazia kwa muda mrefu sana. Kim, yeye ni mwenzetu hivi sasa. Baba alisema kwamba atakaa na sisi hapa kwa siku kadhaa. Kwa nini usimpende? Shaima alikuwa anahisi kumuonea huruma sana Adili. Alikuwa na matatizo lakini bado Kim alikuwa akimuonea wivu yani. Sasa yeye anakaa karibu na wewe zaidi yangu mimi. Kim akalalamika. Dasima, mimi ndo mdogo wako. Ndio, bila shaka wewe ni mdogo wangu. Wewe ni Kim wangu mimi. Haufananishwi kabisa kipenzi. Sasa kwa nini sasa unakuwa unapeleka mawazo yako kwa Adili ndo mdogo wangu mimi? Kwani huoni kwamba yeye ni mkubwa kuliko mimi? Upo sahihi Kim, mimi ni mkubwa kwa Shaima alafu tunasoma darasa moja. Siwezi kabisa kumfanya dadangu mimi, labda awe ananiita tu kaka kitaka. Sitaki uwe ndugu yetu. Shaima, hata kuita wewe kaka. Ni sawa, atabaki kama rafiki tu. Rafiki kwa nini? Sitaki pia. Muksini alitabasamu namna ambavyo Kim alikuwa anakunja mikono yake kifuani akiwa na maana ya kwamba hajamkubali Adili hata kidogo. Ona wapenzi wazuri, nyie wote ni wamoja kwa sababu siku zote watoto ni ndugu na marafiki. Iwapo nyie wawili mkimkubali Adili leo, hiyo ina maana kabisa kwamba nyie ni watoto wazuri kupita kiasi. Kweli Kim, baba mdogo yupo sawa kabisa, hata mama anasema hivyo hivyo. Lakini baba waga aseme hivyo. Muksini alikosa neno. Hawa watoto wawili wajinga. Ina maana kila mmoja alikuwa na mzazi wake wa kumsikiliza ama? Huo ni mwisho msikilizaji wa sehemu hii ya 10. Simulizi bado inaendelea, kwa tutakuwa na sehemu ya 11 kujua nini kiliendelea mpaka mwisho wa simulizi. Nini itakuwa ni mwisho wa mtaalamu Azidaji. Lakini Mustafa kamchukua Garibu bila shaka na kuja naye nyumbani kumkabidhi mke wake. Akapambana kuweza kumtunza na kumlinda kama alivyokuwa ameahidi, maana kashirishwa kiapo tayari. Hiyo haina kusema padi wala nani. Mustafa kapitisha viapo vyote tayari, kwa ni swala kumkabidhi tu mke wake na kuondoka naye. Tukutane katika sehemu ya 11 kujua nini kiliendelea katika simulizi ya ndoa ya kupangiwa. Sehemu ya 12 itakuwa ni ya mwisho kabisa ya simulizi. Tukutane katika sehemu inayofuata. Ciao.